الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحيي الجميع بتحية الإسلام الخالدة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. والله أسأل جل في علاه أن يجنبنا كل الأمراض والأسقام ما ظهر منها وما بطن. الله أسأل أن يبارك لنا في شعبان وأن يبلغنا رمضان وأن يعنا على صيامه وقيامه. والله أسأل أن يرحم أمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين، وأن يشفي مرضانا وأن يحفظنا بحفظه وأن يتوفنا وهو راض عنا. نسأل الله سبحانه وتعالى، نسأله جل في علاه حسن الخاتمة عند الموت. وأقول لكن أيتها الأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كالعادة أنا دائما أود بدل ما أن ألقي محاضرة أود أن أسمع أسئلة الحضور ثم أجيب عن هذه أو على هذه الأسئلة فيما أعلم، وفيما علمت رددت علمه إلى عالمه. نعم، نفتح باب الأسئلة وجزاكم الله خير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Shekhe baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia ziada ya rehma mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ametuombea dua Mwenyezi Mungu atuondoshe aina ya matatizo mbalimbali na maradhi, lakini atufikishe Ramadhani na atupe nguvu ya kufunga na kusimama usiku. Shekhe anasema yeye hana muhadhara, muhadhara hana, isipokuwa yeye amekuja akusikilizeni nyinyi, na katika kukusikilizeni nyinyi ni nyinyi kumuuliza yeye maswali. Muulizeni maswali ili mpate majibu ya maswali hayo. Si tumeelewana? Kwa hiyo yeye sio mzungumzaji bali ni mjibuji maswali. Kwa hiyo kafungua mlango wa maswali. Yeyote yule mwenye swali ambalo linamtatiza na aulize. Huenda kwenye swali ikawa ndio sababu ya muhadhara hapo hapo. Yaani wakati anajibu swali moja likawa na majibu marefu.
Alikuwa yeye analala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele yake kama maiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali nyuma yake. Kila anataka kusujudu anamgusa kwa mguu, anarudisha mguu, anakunja mguu, anasujudu hapo hapo. Na hadithi nyingine kwa Aisha imethibiti aidan, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kizuizi kitanda ambaye yeye amelala. Sasa kulala kusali, wewe mtu yuko mbele yako amelala, na kama kizuizi inafaa kwa hadithi mbili hii, wala usigope kifo, kifo utakufa tu. Naam,
Naam, swali hilo limeeleweka kwamba inafaa kuswali kama mtu amelala akawa ni sutura, inafaa, na Mtume akafanya kwa mkewe mama Aisha. Swali la pili ni ushahidi gani unaonyesha kuwa maulidi ni bid'a?
alhamdulillah. Kwanza neno bid'a ni neno Kiarabu. Huenda watu wengine neno bid'a kama unasikia inasumbua neno bid'a. Mimi nasema Hii bid'a, maiki hii bid'a, maji hii bid'a, feni hii msikiti bid'a, wote bid'a hii. Lakini kusema bid'a sio maana yake kitu mbaya. Bid'a neno Kiarabu maana yake nini? Kitu ambaye zamani haijulikani imeanzisha sasa hivi. Babu yetu kabla miaka 100 wanajua feni, wanajua feni, wanatumia feni. Nauliza, hal ajdaduna as-sabiqin kanu yastakhdimuna al-marawih,
Anasema mababu zetu waliopita huko miaka 60 70 huko nyuma walikuwa wanatumia feni
samaat,
nani hivi vipaza sauti, kulikuwa hamna.
zulia hii ipo? Si yote bid'a. Kwa nini? Ilikuwa kitu zamani hayupo, umeanzisha sasa hivi. Neno bid'a hii Kiarabu, hata Allah katika Qur'ani anamwambia Mtume sallam, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, mwambie mimi sio bidaa katika mtume, yani mimi sio mtume kwanza, Mungu anakuja, mimi nafuata njia ya mtume ndugu zangu ambaye imetulia. Ni aya qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Mtume bid'a ndio mtume sio bid'a. Nimeelewa kwanza neno Kiarabu maana yake bid'a nini? Hata Allah Subhanahu katika Qur'ani wakati anataja anasema badi'u samawati wal ard. Badi'u nini? Ay huwa al-munshi lam yasbiqu ahad.
Mwanzilishi.
Badi'u samawati wal ard maana yake nini? Yeye mwanzilishi ameumba mbingu na ardhi, hakuna kabla yake mtu ameumba mbingu na ardhi. Umeeleweka mpaka hapa? Sasa neno bid'a ni kitu ambaye mpya, ilikuwa zamani hajulikani, umeanzisha sasa hivi. Mpaka hapa tumeelewana? Lakini maiki hii ama faini zulia tumetaja msikiti jinsi umejengwa hivi ni bid'a, lakini bid'a kidini au kilugha ni haram, haihusiani dini. Yani kama hakuna maiki sisi msikiti hatusali. Jamani, hakuna maiki msikiti tunasali hatusali? Sio sharti. Sasa hii bid'a kilugha haisumbui, lakini bid'a ambayo ulama amekataa, kitu umezusha katika dini, kitu mpya alikuwa haijulikani, na wewe nia yako ile unaamini hii bid'a inakukurubisha kwa Allah, lakini hii mimi haikurubishi kwa Allah, hii ni njia tu inafikisha sauti. Kama imeharibika tunatoa muhadhara, imeharibika tunasali. Sio imeeleweka lugha yangu, imeeleweka jamani? Watu wengine wanasema basi mtume hivi, bwana hii bid'a wanatumia hii bid'a lugha sio kidini wala sio haramu. Sio umeelewa? Sasa hii neno manake bid'a. Ama maulidi, dada anasema ithibitishe kitu gani inaonyesha ni bid'a? Kweli bid'a katika dini, kitu mtume hajafanya, hajaamrisha, hajafanywa mbele yake kakubali, na Mungu hajaidhinisha, na wema umetangulia sahaba wa salaf hawajafanya. Hii kitu inaitwa bid'a. Sasa wapi Mtume sallallahu alayhi wasallam maulidi kafanya, wapi sahaba wamefanya? Hakuna. Hata watu wanafanya maulidi wanakubali bid'a, maulidi mtume hajafanya na wala sahaba wala katika karni bora tatu hawajafanya, wote wanakubali. Sasa hii imethibitisha ni maulidi ni bid'a kwa ushahidi hii, na kuna mtu anaweza kupinda au kukataa. Hakuna mtu anaweza kuupinga hii kitu, amekataa mtume hajasherekea yeye siku zake amezaliwa, wala sahaba wala nini. Imekuja baadaye, baada ya ushapita karni 400 500 takriban, imeanzisha watu hii kitu, lakini wakati mtume alikuwa hamna na sahaba hawajafanya. Hata wakati madhehebu nne, Abu Hanifa, Malik, wa Shafi wa Ahmad bin Hanbal, ilikuwa hakuna watu kusherekea siku mtume amezaliwa sallallahu alaihi wasallam.
Hii ushahidi ambayo kama unataka ni ushahidi wa bid'a maulidi ni hii. Naam.
Naam, mtu mwingine anauliza, mfano anauliza kwamba je, mtu anaweza akaswali kwa udhu mmoja swala 4 au 5? Yaani ametawaza alfajiri akaswali na huo udhu, akadumu nao akaswali tena nao adhuhuri, akadumu nao akaswali tena nao alasiri, akadumu nao akaswali tena nao magharibi. Udhu huo huo inafaa?
Alhamdulillah. Udhu madama Muislamu udhu anayo, udhu yake hajaharibika, anaweza kusali sala, hakuna shaka. Lakini nashangaa mtu baada alfajr mpaka almaghrib yeye udhu anayo, kwani haendi chooni, hanywi maji, ni hatari kwake kwa afya. Lakini madama udhu upo ni ruhusa, sala usali, sheria haijakataza. Naam.
Haya, huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, naomba kuuliza ni ipi hukumu ya mwanamke aliyeolewa akiwa katika hali ya ujauzito? Ni ipi hukumu ya ndoa ya mwanamke aliyeolewa ili hali ni mjamzito?
Alhamdulillah. Katika kitu katika dini yetu sisi, mwanamke hawezi kuolewa mpaka eda yake imeisha. Na katika eda Mungu ametaja kama ana mimba mpaka afungue. Mungu anasema ulati al-ahmali ajalahunna an yadhana hamlahun. Na kama ameachika ana mimba bado katika himaya ya mume huyu, madama ameacha talaka ya kwanza au ya pili. Mume mwingine hawezi kumwoa mwanamke hii mpaka afungue. Baada ya kufungua, mume huyu ambaye ameacha talaka kwanza au ya pili hawezi kurejesha mpaka nikah upya, mahari upya. Na hapo hapo anaweza kuja mtu mwingine kumposa mwanamke huyu kumwoa. Katika dini yetu haifai kabisa mwanamke ana mimba kuolewa, hakuna katika dini yetu hii. Hii sio dini ya Allah. Bali imekuja hadithi katika Abi Daud na Tirmidhi, wakati wa sahaba radhiallahu alaihim wanapigana na wakafiri katika jihadi, na jihadi ina masharti yake, sio kila mmoja anakuna kichwa yeye anaanzisha jihadi. Hakuna kitu kama hivi kisheria. Jihadi ina masharti yake. Mungu amesema kutiba alaikum alqital, yeye vile vile akasema kutiba alaikum siyam. Na kuulizeni kitu moja, somo kila mtu anasoma anafunga au ina masharti? Sio lazima na akili, sio balighi, sio lazima mwanamke yuko tahara, sio hivi jamani, ina masharti yake. Na jihadi ina masharti yake, sio kila mtu anaweza kufanya jihadi. Almuhim, Mtume wakati wamemteka kina mama wa kafiri naitwa Asra hii, alikuwa anamgawia nani wajeshi kina mama achukue kila mmoja. Mtume akasema hapa katika hadithi, yeyote mmoja wenu ameingia katika mkono wake mwanamke ambaye ana mimba, asilala naye mpaka afungue. Hadithi ni am, Mtume amekataza sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kama ana mimba mume hawezi kuoa mpaka afungue. Kitu ambayo mimi inashangaza sana mpaka napata hasira, kila na swali wanauliza swali hii, angalau swali hii mambo hii ambayo mimi nakasirisha sijasikia, lakini nahisi kama ina harufu hii ambayo hii mimba ya nje wa ndoa. Waislamu gani leo unadai Waislamu wala kila siku unauliza mtoto nje wa ndoa, mimba kabla ya kufunga ndoa, ndio nini? Muislamu hawezi kufanya kitu namna hii. Muislamu hawezi kuishi mwanamke hajafunga naye ndoa. Huyu sio Muislamu huyu. Na Mungu anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni Waislamu jumla jumla. Sio sehemu Uislamu unataka wewe unatumia, sehemu unakaa na mwanamke Na mwanaume umekaa nao unazaa watoto, alafu akwambie shekhe, Ramadhani imeingia, mimi mume huyu hajafunga ndoa, nataka niende kwenu. Uende kwako unafanya nini? Kwa ile Ramadhani unaabudu Ramadhani, unaabudu Mungu. Hii katika dini hakuna. Na kufunga ndoa ndio nini? Kitu nyepesi kabisa. Sasa ndugu zanguni, tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zinaa imesambaa sana, na kitu kingine haina maana kunalea baraka ubati watoto baka unalea hao, kesho akusaidie watakuzika wao. Yani kwa matatizo yanakuletea utakufa kabla hujafika, kabla hujapata kupata imvi, inakuwahi imvi kabla miaka 10. Yani unazeeka kabla ya muda yako, manake umezaa watoto wa haramu. Ngobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kifupi, mwanamke ana mimba, sheria yetu, dini yetu amekataa kabisa kabisa kufunga ndoa. Huenda mimi tabia yangu hivi, unachokona swali ina mtego, lazima niweke wazi. Wako ulama wanasema unaweza kufunga ndoa mwanamke kama ana mimba ya zinaa, na huyu ambaye mwenye zina, mwenye mimba ambaye kafanya zina ni mwenyewe huyu. Wako watu wanasema ni madamu umetubu, ndoa inaweza kufunga, lakini wanaweka sharti hawezi kulala naye mpaka afungue. Na ijtihadi ulama hakuna ushahidi, lakini hadithi inaonyesha na jamhuri ulama inaonyesha mwanamke ana mimba ya zinaa, kwanza wawili hao ndio awatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tauba nasuha, awamlie Mungu. Baada ya kutubu mshafungua, inaweza kufunga ndoa na mtoto hii mimba sio baba yake huyu, na hawezi kumrithi kama binti sio wali yake. Lakini natoa nasaha nyingine, watu washafanya hivi, washatubu, washafungana ndoa, mtoto kwanza nje ya ndoa asimtangaze mtoto, anaambia ndugu zake wengine, huyu mzaa nje ya ndoa, hii sio sahihi, unamharibu watoto wako. Alafu utangaza wewe, kumbe umefanya uchafu, mama na baba, ni aibu. Mstiri mambo yenu, acheni na wewe na Mungu. Lakini siku inakuja binti hii itakuolewa, watu wote wanajua babake fulani, lakini wewe unajua sio binti yako huyu kisheria. Usitangaze kwa watu huyu sio binti yangu. Kwanza binti kama anajua amezaliwa nje ya ndoa, atabata kinyonge, atabata yani atasikia vibaya, wakati dhambi sio dhambi yake, dhambi wewe na mama. Bora ustiri, useme bana, mimi nampenda Sheikh fulani, nataka huyu afunge ndoa binti yangu kwa heshima Sheikh hii. Alafu Sheikh mwambie huyu Sheikh, mimi nakuba hii sio binti yangu, iko nje ya ndoa, nistiri mimi, endeshe mambo. Sasa Sheikh anafunga ndoa mbele ya watu kama huyu babake amekualisha wewe kwa heshima, na hii sheria inafaa. Lakini Sheikh anajua huyu sio wako, na Sheikh hawezi kufedhehesha, mambo yanaenda vizuri. Jamani, umeeleweka eh? Lakini siku ya ndoa baba akae yuko pembeni, mtu mwingine anakuja kufunga, vipi? Sio binti yangu nje ya ndoa bana, Mungu atustiri. Na sheria inasema mstiri dhambi yako wewe na Mola wako tu. Alafu kutangaza hii inaleta madhara, ameshamuona wabinti wajua na watoto wako, kumbe wazee walikuwa wazinifu. Alafu binti mwenyewe atasikia vibaya. Alafu watu wote unafadhihisha nafsi yako siku ya harusi. Alafu hakurithi sawa, lakini sio maana yake umnyime katika mali yako. Yeye binti hana dhambi, dhambi wewe na mama. Anafanya dhambi gani? Yeye hana dhambi. Lakini mbe fungo lake mapema kama zawadi. Bana, binti yangu mimi najua huyu maskini, siku mimi nitatangulia mbele ya haki, watoto wangu wengine hao watamdhulumu. Huyu maskini bora mimi nimpe mapema, wewe namba kama zawadi, sio mirathi. Manake mirathi inahesabiwa baada ya wewe kufa. Umeelewa? Taki watu afanye hivi, sio binti unamdhulumu, unamfadhihisha, unamdhulumu katika mali ambayo yeye sio dhambi yake. Hii anasema Imam Ibn Qayyim, na kauli ni nzuri kabisa. Wallahu a'lam.
Na nafikiri swali limeeleweka hilo. Kwa muda lakini
Lughati wadhiha.
Anasema anachozungumza mmefahamu? Manake naona nazungumza sana na anadhani labda hamjafahamu lugha yake. Swali lingine anasema ndoa inayofungwa na kadhi ni hali walii yupo, lakini hakuridhia huyo walii, ndoa hii itakuwa ni sahihi?
Alhamdulillah, sheria yetu inasema binti mwanamke, binti hajaolewa au ameachika, lazima aozeshe na walii. Umeelewa? Yaani wewe dada hujaolewa kabisa, bado mara kwanza unaolewa, lazima wali amri yako atoe ruhusa. Bila wali amri nikah haiendi. Hata vile vile kama umeshaolewa kabla umeachika, wali amri kwa bale bale. Watu wengine wanasema hapana, baada kuachika mkubwa huyu. Umefahamu hadithi ya Mtume vibaya. Mtume anasema albikru tustadhan wathayib tustamir. Bikri ridhaha sukutuha. Mtume anasema kukaa kimya au kulia ni manake dalili ambayo yeye amekubali. Ama mwanamke ameachika, lazima aseme ndiyo, amri yake anayo amri kwa idhni, yes au no, sio amri ya wilaya. Sio umeelewa?
Yaani anayo ruhusa ya kusema nataka kuolewa au sitaki, lakini hana amri ya kujiozesha yeye.
Ama albikr qala fa idhnuha sukutuha.
Ama mwanamke bikira ambaye hajapata kuolewa kabisa, yeye hajui masuala ya ndoa. Sasa kukubali kwake ima ni kunyamaza au kulia.
Yani mwana binti yangu umekuja fulani takuoa wewe, unasemaje? Kakaa kimya, maana amekubali. Maana nasikia aibu. Sijui binti wa sasa hivi, ya zamani yuko hivi. Sawa. Sasa ruhusa atoe yeye, manake kwa nataka sitaki, lakini wali inabaki bale bale. Mtume anasema ayuma imra'atin zawwajat nafsaha binafsiha bighairi idhin waliha fanikahuha batil fanikahuha batil fanikahuha batil. Mwanamke yote ameozesha yeye mwenyewe bila wali amr, tumesema nikaha yake ni batili, mara tatu karudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi nyingine Mtume anasema, hadithi rawahu Imam Ahmad, hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidi adl, hakuna nikah isipokuwa ni wali na washahidi wawili ambayo wana udulifu. Allah katika surah An-Nisa amesema fankihuhunna biidhni ahlihin, wana baba mwenu muoa kina mama kwa idhni ya watu wake. Hii imekuja dalili kabisa. Na Imam Shafi'i katika kitabu yake Al-Umm ametaja kisa ambaye imetokea wakati ya zama ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Wakati Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa khalifa ya Waislamu, yuko watu wako msafara, yuko safarini wanaelekea Madina. Katika safari hii group yuko mwanamke na mume mwingine wamependana, atakuoana njiani, wako safarini, na huyu mwanamke hana wali. Jamaa wameangalia katika hii msafara hii mwanaume nani mtu ambaye mzee na heshima, asema basi wewe wali. Wameozesha njiani, bado kufika Madina, Umar amesikia hii, kashika bakora kampiga huyu mzee. Sasa wewe unakaa wali ambaye huyu binti yako huyu, huyu dada yako huyu, kavunja ndoa. Na kisa hii amemtaja Imamu Shafi'i katika kitabu yake Al-Umm. Sasa wali ni muhimu. Wali nani? Babako. Babako amekuzaa kwa nikah. Hakuna babu amezaa baba, sio babu amezaa mama. Bwana mama wali haingii. Wajomba ni qaraba. Qaraba ايش؟ Qaraba
Ndugu wa karibu.
Lakini haingii katika wali. Babako amekuzaa kwa nikah, babu ambayo amezaa baba, hakuna ndugu yako baba mmoja mama mmoja, hakuna ndugu yako baba mmoja mama tofauti, hakuna. Hapa inaingia ami, babako mdogo na babako baba mmoja mama moja, hakuna babako mdogo na babako baba moja mama tofauti. Hivi nenda kwa kabila ya babako, nitafuta mtu katika kabila yenu. Kama wewe mfano Mzaramu umekosa mtu karibu, mtu yote Mzaramu ni inakaa nafasi yuko katika kabila yenu ile mfano. Sheria inasema hivi. Swali lilikuwa nini?
Swali lilikuwa kwamba kadhi ameozesha wali hajatoa idhini.
Qadhi. Asante. Qadhi hawezi kufunga ndoa bila idhini ya wali ya binti, haifai, isipokuwa njia moja tu sheria inakubali. Sheria inampa qadhi power. Kama wali hamna, watu wake wote karibu hakuna. Na hapa Mtume sasa anasema fasultanu waliyun man la waliya laha, kiongozi ya umma ya dini yeye alikuwa wali ambaye mwanamke hana wali. Ya kwanza. Ya pili, kama wali babake ipo, ndugu yake wapo, lakini amekataa mwanamke hii asiolewe kwa fulani kwa ajili kitu ambaye ya ubaguzi. Mfano ni imetokea wakati niko Yemen, imetokea hivi, mwanamke mmoja amekuja kumwoa mtu mmoja, tunamjua huyu mtu ana dini vizuri, lakini babake anasema kabila fulani sisi hatumuozeshi. Huyu jamani, mtu wa miskini tunamjua, mtu mcha Mungu, kwa nini anakataa na binti anamtaka na yeye anamtaka, anataka kuoa binti yako. Asema sisi kabila fulani hatuozeshi kabila fulani, sisi uko juu wako uko chini. Ni ambaye ni ubaguzi ya hali juu, sio nzuri, na Islamu amekataa. Ito unsuria hii sio sahihi. Mtume katika hadithi anasema watu wanafurahia mimi babu zangu hivi babangu hivi, kumbe babu zao babu yao kwa mbele ya Mungu hana thamani, yuko dogo kama msimizi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Na Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yeyote amekuja ameridhika nyinyi dini yake, hayasema dini tu na nini na tabia yake nzuri, akhlaq. Watu wengine maalasaf, sio wote, watu wengine wana dini hana akhlaq. Maana Mungu hapa ameweka tofauti dini na akhlaq. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Sasa tumelekwa kadhi, wameweka ndani, kadhi kafungisha ndoa hii kwa njia hii. Huyu jamaa anakataa kitu ambaye dhidi Waislamu, ampendi kabila fulani, hataki binti yake kuozesha, au hataki kuozesha mpaka yeye apate hela nyingi, hataka milioni 20 na huyu hana uwezo naye, kama anauza binti yake kama bidhaa. Kwa hali hii kadhi anaingia, anamvunja yake, anabeba yeye kumwozesha. Lakini hali kama sio hii, hakuna yani dharura au illa au tatizo kama hii ambayo nimetaja, kadhi hawezi kufungisha ndoa na wali ipo na wali akili yake timamu. Wallahu a'lam.
Naam, tumeelewa swali hilo. Haya, tunaenda swali lingine. Anauliza kwamba kunuia kufunga Ramadhani ni wajibu wa kila siku mpaka mwezi uishe, au kwa ile siku moja tu tayari itakuwa imetosheleza kwa mwezi mzima?
Alhamdulillah, katika dini yetu sisi kila ibada unafanya lazima uweke nia. Mungu anasema ya alladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wala yaqumu al-qa'imu ila as-salah illa wa huwa nawi. Mungu anasema wakati unasimama kusali chukueni udhu. Sasa kusimama kwako hiyo huwezi kusimama ila una nia atakuchukua udhu. Na Mtume anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa.
Sasa ibada lazima nia muhimu, kama hamna nia ibada haikubaliki. Hata katika somo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayit as-siyama min al-layli wa fi riwaya min al-fajr fala siyama lahu, kama mtu yeyote kabla al-fajr hajaweka nia ya somo hana somo. Sasa kwa nia kwa somo ni lazima, lakini nia inatakiwa mtu asitamke, atamke ndani, atamke lakini kwa ndani, sio kwa nje. Hajathibiti kwa Mtume Muhammad sallam ibada yote katika amedhihirisha nia, isipokuwa baadhi ya ulama wanasema katika haji tu, alikuwa anasema labbaik allahumma hajjan, labbaik allahumma umra. Sasa kufunga kuweka nia ni muhimu sana. Je, nafunga mara moja jumla, naweka nia mara moja mwanzo wa Ramadhani? Wako ulama wamesema hivi, kama hazijakosea nafikiri Imamu Ahmad bin Hanbal au Abu Hanifa ahaduhuma, lakini kauli hii haina nguvu. Kwa nini? Lianna saumu ibada ya kila siku, sawa? Ibada ya kila siku. Kama tunasema mtu aweke jumla nia siku ya kwanza Ramadhani, mwezi mendama, mimi naweka siku 30 nafunga, sawa? Umeweka nia hii jumla, katikati umeumwa wewe umefungua, manake waanze upya 30, manake nia sio moja, imekatika. Hii sio sahihi. Sahihi tunasema somu ni ibada mwezi mzima, lakini ibada ya kila siku peke yake. Kwa nini ibada hii haendelei? Unafika jioni unakula. So maana yake nini? Sio usile. Mbona maghrib baada ya adhani ya maghrib unakula? Maana ibada hii shakatika, sio usiku wote unakula, shakatika. Sasa unaanza ibada upya kesho. Sasa kifupi, nia ya jumla jumla Ramadhani haifai, inatakiwa kila siku uweke nia upya. Na hadithi imetoa Mtume asema mtu yeyote kama haweke nia usiku kabla alfajri hana somo. Somo taja hadithi hii. Sasa nia jumla sio sahihi, ni ibada mustaqilla. Naam, mwezi mzima ibada, lakini ina fi hunaka inakatikatika kila siku. Naam,
Swali hilo limeeleweka jamaa? Haya, swali lingine anasema ni dua ipi au utaratibu zipi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifanya kabla ya kufutari katika mwezi wa Ramadhani au funga nyingine? Sasa sijui taratibu za dua hiyo.
alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam dua ya kufuturu, dua sahihi ambayo imethibiti, ذهب الحمد لله ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. أما hadithi nyingine sio sahihi. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, hii hadithi sio sahihi. Hadithi sahihi dhahaba adh-dhama, e Mungu kiu imeondoka, wabtalat al-uruq, naam, wabtalat al-uruq
Na mishipa imeshiba maji, imeroa
wa thabata al-ajr.
na malipo yamethibiti.
Hii hadithi sahihi, lakini mtu anaweza kuomba dua yote, sheria haijakataza dua yote, unaweza kuomba bali kuomba hii, unaomba dua yote. Mtume katika hadithi sahihi anasema katika sehemu ambayo inakubalika dua ya mtu ni wakati anafuturu. Naam, salam. Sasa wakati kabla hujakula tende unasema alhamdulillah dhahaba adh-dhama abtalat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah, au baada ya kula, yani baada ya kumeza kula unaomba dua, au kabla. Nyinyi unaomba wakati gani? Yana miadhini unaye tende hapa kabla hujala unaomba dua au baada ya kula? Sahihi, baada ya kula. Kivipi?
Tutafsiri hadithi hii: dhahaba adh-dhama
Kiu imeondoka
wabtalat al-uruq
na mishipa imeroa maji
wa thabata al-ajr insha Allah.
na malipo yamethibiti mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vinapatikana kabla ya kula, baada.
Wako ulama wanasema kabla, lakini mimi naona ni baada, ambayo nakubali ulama wanasema baada. Madamu mtu baada kufuturu shasali ushafuturu anaomba Mungu. Mwingine anasema hapana, mtu baada kushiba hana khushu'u, khushu'u itaondoka, bora kabla. Ni wote ni ikhtilafu ulama, lakini mimi naona baada ya mtu kufuturu, maana ibada hii ametimiza kwa salama, ashasali maghrib, hapa naomba.
Swali limeeleweka hilo?
Naam,
Swali jingine anauliza, inajuzu kwa Muislamu kumsomea ruqya asiyekuwa Muislamu au kumpa matibabu yanayofuata taratibu za sheria ya Kiislamu?
inafaa kumsomea Qur'ani kwa ajili tiba au asikie mtu yote ambaye sio Muislamu, inafaa. Tunayo hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu katika Sahih Muslim, wasahaba walikuwa katika safari, wameenda kijiji ambayo wakijiji hao sio Waislamu, wameomba chakula wamekataliwa. Usiku manane, huyu bosi wao au mzee wao imegonga na ingi, wamekuja kwa sahaba, nani anajua kwenu ruqya? Wameenda kumsomea huyu ambaye sio Muislamu, amepona. Riwaya nyingine anasema anamsomea siku tatu mpaka wameomba mbuzi 100 au 200 zawadi. Ushahidi katika hadithi hii wamemsomea nani ambaye mtu sio Muislamu, na Mtume wakati wamemfahamisha, Mtume akasema ma adraka annaha ruqya, manake nani amekujulisha hii Fatiha amemsomea huyu Abi Said ni ruqya, ni ruqya. Nyama mabata mbuzi kwa na mimi mbeni yangu, kachukua mtume yake katika mbuzi hii sallallahu alaihi wasallam. Na yuko aya katika sura Tauba inaweka wazi mtu ambaye sio Muislamu unaweza kumsomea Qur'ani, huenda Mungu atamfanyia hidayah katika Qur'ani hii. Mungu anasema wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Naam Imam. Naam, tafsir al-aya wa in ahad min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah.
Na mtu yoyote katika washirikina akitaka ujirani ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, faajiruhu, basi mfanye awe jirani yako, hata yasma kalam Allah, ili asikie maneno ya nani?
Mungu alikuwa anaongea na nani?
Alikuwa anaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Swali jingine huyu anasema, je, inafaa kumsalia maiti hali ya kuwa hiyo maiti iko nyuma? Yaani yeye yuko mbele, maiti iko nyuma.
Hii mpya nasikia wala sijui. Kumsalia mtu kwa mbele yako, nyuma anafanya nini? Yeye anakusalia. Hakuna kitu kama hivi. Maiti lazima mweke mbele kama imethibiti kwa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu anaweka nyuma nini? Mambo ya uchawi. Naam.
Haya, swali jingine anasema, je, katika mwezi wa Shaabani kuna swala maalum ya kismati riziki?
Alhamdulillah. Naam, imekuja hadithi 15 Shaabani lailatu qismatu rizq, lakini hadithi sio sahihi. Mtaja Imam Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani hadithi sio sahihi, na ametaja Al-Hafidh Ibn Kathir rahmatul ulama wetu wa hadithi special wa hadithi, wanasema hadithi hii hajathibiti. Kama mtu ataka kujua hii kisa sio sahihi, asome kitabu Ibn Kathir tafsiri yake katika hii sura inna anzalnahu fi lailatin mubarakah fiha yufraqu kullu amrin hakim, sura Dukhan. Hii sura Dukhan angalia ulama wao wanasema, Mungu anasema Laila mubaraka, wanasema wao ni siku ya qismatu rizqi Shaaban. Wanasema Aya hii sio kwanza, hadithi sio sahihi na aya hii sio mahala pake. Kivipi? Hamim wal kitab al-mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Hii ameshusha leila ina baraka ni Qur'ani. Wal kitab inna anzalnahu, Mungu anaapa kwa Qur'ani anaposema tumeshusha sisi Qur'ani katika siku ya baraka. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, siku ile yufraqu kullu amrin hakim. Nini?
Yanaamuliwa mambo yote.
Katika surati inna anzalnahu tanazzalu malaikatu waruh fiha min kulli amr. Ni hii lailatul qismatu rizqi, lailatul qadr, sio lailatul 15 Shaaban. Na hadithi hii haijathibiti, sio sahihi. Na lailatu inashuka watu mwaka hii wanakufa wangapi, watazaliwa wangapi, watafilisika wangapi, kila kitu ni lailatu ya Lailatul Qadr, wala sio laila ya 15 Shaaban. Hadithi hii haijathibiti wala sio sahihi. Naam.
Haya, huyu mwingine anauliza, je, inafaa kusoma wanawake na wanaume darasa moja watu wazima?
Alhamdulillah, kina mama na wanaume kama watakaa pamoja, sheria ilikuwa atakubali awasali pamoja, lakini sheria haijakubali. Kina mama wako nyuma, wana baba wako mbele, haifai hata kama wanasoma hawakai pamoja, isipokuwa kama yuko mbali na mbali hamna shida, lakini pamoja, yani mwanamke mwanaume, mwanamke mwanaume, hii mambo ya kizungu, dini yetu haikubali hivi. Na hakuna sisi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu bora kuliko sahaba ya Mtume ipo? Hakuna sahaba Mtume ambaye inatosha, wameona Mtume, wameamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameishi katika zama inashuka wahi, inatosha. Mungu amemridhia, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara rijalun sadaqu ma 'ahadu Allah 'alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru ma badalu tabdila والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. وصحابة Mungu amemridhia, yani wana sifa bora kuliko sisi wote. Na Mungu amebahati, umeona mtume, umeishi zama hii, umepiga jihadi kwa pamoja na mtume. Leo watu wanakuja kwamba Abubakar sio Muislamu, utakubali maneno yake hivi? Hatukubali maneno yake hivi. Anasema ni puzi wala sio dini. Kama hawa wanaamini Qur'ani ni maneno wa Allah, Qur'ani sehemu ya zaidi ya moja amemridhia wa sahaba, nasema min almuhajirin wal ansar, hao na utukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hivi Mungu awaambia nini katika Qur'ani? Mungu wakati anaongea na masahaba hii, wanaume na kina mama na kina baba ambayo watukufu wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu amemridhia. Wengine Mungu amebashiria pepo wakati yuko duniani, sawa. Lakini Mungu amesema nini kuhusu wanaume wa kina mama na wanaume wakae pamoja? Idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Naam.
Mkiwauliza jambo basi waulizeni nyuma ya pazia.
Dhalika athhar liqulubikum wa qulubihin.
Hilo vizuri zaidi kwa nyoyo zao na ni tahara kwa nyoyo zenu.
Aya, kumuuliza kitu nyuma bazia. Mungu anasema hii katika nzuri moyo ya kina mama wa sahaba na moyo wa wanaume ambao wao wako tukufu kuliko sisi. Bibi leo tunasoma darasa kina mama wanaume wako pamoja, wanakaa pamoja, sio sahihi. Naam.
Huyo muulizaji mwingine anauliza, ikiwa mwanamke ameenda kudai talaka mahakama ya kadhi na siku inayotolewa talaka mume hakuhudhuria, je, talaka hiyo inakubalika?
Alhamdulillah. Talaka kama kadhi kampigia mwanaume aje kumsikiliza, ajaja. Wampigie tena ajaja. Wamtumia watu haji, na barua ameandikia akapokea, lakini haji. Na kadhi hapa Kama amegundua huyu mume anataka kumtesa mwanamke hii, kama Mungu amekataa, asema wala tadharuha kalmuallaqa, usifanye kina mama kama
Wametungikwa.
yani amekataa kuja kwa sulhu au kadhi amsikilize, nataka kumacha, nataka kumtesa mwanamke. Kwa hali hii kadhi anaweza kuvunja ile talaka, ndoa anavunja, anatoa talaka. Kwa hali hii inafaa, lakini kadhi hajampigia mtu, hajamuuliza, hajajua historia yote, anatoa talaka, haifai. Hajafanya taratibu ambayo sharia imeweka. Naam.
Swali lake nyingine anasema, je, ikiwa mume amemwacha mkewe ndani ya Ramadhani, talaka hiyo ni sahihi?
Talaka hauhusiani Ramadhani, talaka hauhusiani Ramadhani, itaondoka tu, isipokuwa katika sunna kama atamacha mke wake na siku zake, haba talaka tunahisabu, lakini inaitwa talaqun bid'i. Lakini Ramadhani, Shawwal, Dhulqa'da, Jumaa, wote talaka tutahisabu tu, wala Ramadhani hawezi kuzuia talaka. Naam,
Aha, huyu mwingine anauliza, dhambi ya mwenye kuzini na dhambi ya mwenye kuua, ipi dhambi kubwa zaidi?
wote ni dhambi. Usitafute wewe ahweni, wote ni dhambi. Wanasema ulama, usiangalie udogo wa dhambi, lakini angalia umemasi nani. Ulama wanasema usiangalie dhambi ni ndogo hii, unaangalia nani, sio Mungu. Wote ni dhambi min alkabair, angalau ni kuua nafsi ni kali, lakini wote min alkabair. Katika Surat al-Furqan Mungu ametaja katika sifa ya Ibadur Rahman, anasemaje katika Surat al-Furqan? Ibadur Rahman yamshi fil ardi, akasemaje katika sifa zao? Hawazini na hawaui nafsi. Sasa Mungu amekusanya zina kuua nafsi katika sifa ambayo watu mcha Mungu Ibadur Rahman hawana. Wanasema waman yalqa dhalika man yaf'al dhalika yalqa athama, yeyote anafanya hivi anapata dhambi kubwa. Sasa katika hii sifa ni wote dhambi katika wakubwa, lakini kukata roho ya mtu ni kubwa zaidi, lakini wote min alkabair. Mungu anasema waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazaohu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adlahu adhaban adhima. Umeona, yeyote anaua nafsi binadamu kwa maksudi, fajazaohu jahannam, naam, ni mlipo wake jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amekasirika, wa la'anahu, Mungu amemlaani, na Mungu amemjandaa huyo adhabu kali sana. Umeona kitu nne hatari, jahannam, Mungu amekasirika, Mungu amemlaani, Mungu amemjandaa huyu mtu adhabu kali sana. Wote dhambi kubwa, tuombe Mungu atujalie sisi tufanye tumasi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Lakini kifupi, dhambi kubwa ndogo ni dhambi tu. Unaangalia umemkosea nani, sio ukubwa wa dhambi. Dhambi dhambi tu, lakini kuua, kukata nafsi ni kubwa sana. Katika hadithi an-Nasai, inda an-Nasai rahimahullah, Mtume anasema kuvunja Kaaba hii na kukata roho ya mtu Muislamu inda Allah, mbele ya Allah kubwa kuvunja Kaaba. Wakati Kaaba ni utukufu, kibla yetu, lakini anasema kuvunja Kaaba na kuua Muislamu mmoja kwa Allah Taala dhambi kubwa ni kuua Muislamu mmoja. Haitakiwi mtu kuua, kukata roho, hata wanyama huna shida naye ya kula, usimkate roho yake, ni hatari. Katika hadithi Sahih Muslim, Mtume siku moja ameona watoto wa sahaba wanapiga shabaha njiwa moja ndogo ndogo. Mtume kamzuia, anasema kwa nini utakuua huyu, una shida ya kula? Hapana. Anasema atakuja huyu siku kiyama, atakushtakieni mbele ya Mungu, atasema Mungu, hao umeua mimi bila shida ya kula. Katika nyama tutakula, sheria ametoa tuule, tumuue wakati yote ni kunguru anasumbua watu.
Lakini zaidi ya hii utakiwa kukata roho ya nyama yote ambaye una shida naye ya kula au hakufanyii madhara, au mjusi hii. Mjusi hii takiwa uwe, imekuja hadithi. Tumesema katika hadithi mtu yote anaona mjusi kama anapiga mara kwanza ameua, anapata thawabu 100. Kukosea mara kwanza ikakuwa ya pili inapungua thawabu. Sasa watu wanasema mbona dini yenu anachukia nani mjusi? Hatuchukii mjusi, lakini Mtume kila anakuambia kitu huwa ina madhara kwetu. Si wazungu katika YouTube wamegundua wagonjwa wengi watu wanapata katika nyumba sababu ni mjusi, ni mnyama ambaye ana roho mbaya. Katika YouTube angalia, utaona anaenda kutafuta ile mswaki hii ambaye haina dawa, anaweka mate makusudi. Anaona maziwa yameacha wazi, anaweka mate yake. Ni roho mbaya, watu wanauma, kumbe ni sababu yeye. Wazungu wamethibitisha, lakini Mtume Muhammad sallallahu amesema kabla ya 1400 miaka. Sasa nyama ambaye sheria huna hakufanyi madhara, hamna haja kukata roho yake bila wewe huna shida naye. Naam.
Naam. Swali la mwingine anauliza hapa, ikitokea mtu amesema uongo mwezi wa Ramadhani naye amefunga, lakini anasema bila kukusudia. Kuna uongo bila kukusudia? Upo? Sasa sijui kama kuna uongo. Yeye kaandika bila kukusudia. Afanye nini ili saumu yake iwe sahihi?
Alhamdulillah. Uongo, kusema uongo dhambi kubwa sana katika dini yetu. Mtume katika hadithi anasema iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhiba wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Kaeni mbali katika uongo, na uongo unapeleka katika fujur. Fujur nini? Fujur, uovu.
Uovu.
Na uovu unakupeleka katika moto. Mtume anasema mtu anaendelea kusema uongo, anaendelea kusema uongo mpaka atandika jina lake huyu mtu wa moto. Wal billah. Mtume katika hadithi ameulizwa, binadamu Muislamu anaweza kutareza kufanya zina? Anasema inawezekana. Binadamu anaweza kutareza kufanya kuiba? Anasema Muislamu huenda. Muislamu anaweza kufanya hivi kutareza kughafilika? Huenda. Kauliza Mtume, Muislamu anaweza kusema uongo? Asema hapana. Katika aya Mungu anasema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, kwa hakika wanatengeneza uongo watu hawana imani. So Waislamu tuache uongo. Uongo dhambi kubwa sana. Na Mungu anasema fala'natullahi ala alkadhibin, Mungu amlaani watu wanasema uongo. Kwa nini wanasema uongo? Katika sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu sifa zake as-sadiqul amin, sio huyu ambaye anasema ukweli na anahifadhi amana. Sasa Waislamu hataki kusema uongo ila isipokuwa sehemu tatu tu, kama ikuja hadithi na Sheikh Umar yuko hapa na Maulid, wote inamgusa hadithi hii. Ya kwanza, kama mtu anaye mke zaidi ya moja, huyo anaambia wewe ufanye mke wako, wallahi sijaenda kwake. Unasema uongo hii ile asivurugike nyumba yako, lakini sio unafanya ufanye udulifu. Ile kila mama ana wivu, lakini wivu ina mipaka. Kawa hii ambaye kwa sulhu fulani inafaa. Ya pili ni katika sulhu, watu wawili wamegombana, unataka kumsuluhisha, unaambia bwana huyu ambaye anakusifu sana, ni uongo, unataka umsuluhishe. Ya tatu, wewe katika vita baina Waislamu ambayo wakafiri, wewe umeingia mateko katika mkono wa kafiri, wanakuuliza jeshi yenu yuko wapi, yuko ngapi, una silaha gani? Mwambie uongo. Kwa hii ambao wote kama naangalia ni maslaha ya Waislamu na maslaha ya nyumba na maslaha ya ndugu Waislamu, zaidi ya hapo uongo haifai. Sasa uongo fi Ramadhan na nje ya Ramadhan wote haram, lakini Katika Ramadhani inazidi kuharibu somo wako, huenda somo yako inaenda bure kama utakithirisha, utazidisha. Ulama wanasema unafanya ghushu, unafitinisha watu, unapeleka watu wengine, yani hasikii raha mpaka aende amfitinishe watu wawili, hapa anasikia raha, anafurahi. Wakati Mtume anasema mtu anafitinisha watu haingii peponi, la yadkhulu janna namam, fi riwaya qattat. Kama utakithirisha katika somo, kusengenya watu, kusema uongo, kufanya ghush katika biashara, kama utakithirisha, kwanza inapunguza ajira somo yako. Kama umekithirisha somo itaondoka. Anapokuja katika hadithi, man lam yada qawla az-zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mtu yote aachi kufanya neno ambaye ovu, vitendo ovu, Mtume sasa anasema Mungu hana haja na somo yake, bora huyu ale tu. Naam. Sasa kusema uongo mara moja somo yako haiharibiki, bora mara mbili tatu. Lakini kama maksudi yako uongo tu, tangu umeamka mpaka dhuhuri umesema uongo zaidi 200, somo itaharibika. Lakini kila sema uongo maksudi, somo yako ajr thawabu inapungua. Naam.
Haya, watu wengine wameandika kwenye karatasi moja maswali mengi sana, lakini mimi naangalia maswali ya msingi, alafu tunaangalia muda. Ikiwa muda tunao, tutayasoma yale ambayo bado hatujayasoma. Huyu anauliza, ikitokea mume ameondoka muda mrefu, mfano miaka 5, mke akapata ujauzito wakati mume hayupo, je, mtoto atakayezaliwa atakuwa wake au sio wake huyu mume?
Alhamdulillah. Kwanza sheria inatakika na mama, kama mume wako kwa mbali muda mrefu na uwezo kuvumilia, ng'ombe akuachie, wala usingie zinaa na uchafu. Kwa nini? Alafu mwanamke ameolewa anafanya zinaa, kama iko serikali ya Waislamu itapigwa mawe mpaka afe. Kwani nafanya hivi? Bana wewe utarudi hudi, mimi nitaka talaka yangu, siwezi kuvumilia. Ni haki yake. Kwa nini nafanya zina wakati yeye anaona njia halali? Na hii kosa. Alafu kosa ya pili, vipi mwanaume anakaa mbali na mke wake miaka 5?
Miaka 5.
Sio sahihi kisheria, sio sahihi. Sheria inakataza. Mpaka ulama wamekhtalafiana vipi mwanamke anaweza kukaa mbali na mwanaume. Mwingine anasema kila mwezi, baada ya mwezi haifai. Mwingine anasema hapana, baada ya mwezi wa 3. Mwingine anasema baada ya mwezi 4. Mwingine anasema baada mwezi 9. Mwingine anasema hapana, baada ya mwaka. Mwingine anasema baada ya mwaka 2. Lakini wote na ushahidi hii, lakini kauli sahihi na mwanaume haitakiwi kukaa mbali na mke wake zaidi ya mwezi 6. Kama Umar ameuliza Hafsa, akamwambia mume, mwanamke anaweza kukaa kuvumilia bila hajaonana mume, asema mwezi 6. Lakini inaweza kuzidi hata miaka 2, lakini maksudi yangu madamu yeye ameridhika na tofautiana hali na hali, lakini haifai kisheria mume akaa mbali na mke wake. Umeenda kutafuta riziki sawa, miaka 1 2, rudi haraka. Na sheria inasema mwanamke kama mume wake hajulikani yuko wapi, haonekani yuko hai au maiti, hajulikani, baada ya kupita miaka 3 anaenda kwa kadhi, anafanya fasakh, anavunja ile ndoa. Na iko kisa imetokea zama ya Umar Khattab radhiallahu anhu, alikuwa katika watu muumini wameishi katika zama ya Umar Khattab katika tabi'in, atoka al-Maghrib Nyumba yake, Isha anaenda msikitini, kabotea, haonekani miaka 4, tafuta hakuna. Basi Umar baada ya kuhakikisha hii, kamita wazee upande hii upande hii, kahakikisha ujamaa haonekani, hakuna taarifa yake. Baada ya miaka 3 Umar kavunja ile ndoa, kamwozesha mume mwingine radhiallahu anhu. Baada ya kuolewa huyu, baada ya mwaka moja jamaa amekuja anatembea. Umar kamsema, wewe nyinyi unapotea hivi bila taarifa vipi nyinyi? Sema mimi usifokee mimi, kwanza msikilize ripoti yangu, kwani mimi nimepotea. Amir Mu'minin, mimi wakati naenda msikitini niko njiani nimetekwa na majini. Kisa sahihi. Wambeleka mimi kufunga katika jela ya jini. Alafu sasa anatoa story ya jini yukoje. Asema basi baada ya miaka hii, siku jana, siku karibu, siku hii karibu, wajini wengine kabila nyingine ya jini hii hawa kafiri wamepigana. Sasa kafiri umeshindwa, wamekimbia. Kumbe hao wanapigana hii, hao Waislamu wa jini wameangalia jela, wameona hao wamefunga, amemtoa. Wewe mtoa wapi? Mtoa Madina. Amemtoa kwao kuna mbali mpaka Madina. Sasa Umar anasema vipi? Anasema mchana mimi naona upepo tu namfuata, usiku namuona kawaida tuonana. Umeelewa story? Ni story kisa sahihi kabisa. Sasa Umar kamkhairisha mwanamke, utarudi kwa yeye, akasema nataka mke wako au utasema nataka mke mwingine mimi. Umrudishia mahari yake, kaoa mwanamke mwingine. Sasa shahid, haifai mwanamume kukaa mbali na mke wake, hata kama anaenda kutafuta riziki kwa mwanamke huyu mke wako, bora ukaa naye mke wako ile ile, chukueni nazi na vitumbua kuleni hapa hapa tu, khairu kuliko kukaa naye mbali. Mungu atakie baraka na khair. Kisheria haifai mume kama yeye ameridhika, mwangu nenda, mimi ruhusa nimetoa miaka 2, baada ya miaka 2 njoo, sawa, sheria haikatai, lakini haramu mume anakaa mbali na mwanamke. Na mwanamke kwa nini afanya yeye zina wakati yuko njia anaweza kutoka? Alafu si hivi Mungu amfadhihisha, ana mimba atazaa mtoto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema la yadkhulu aljanna ibnu zina. Hadithi sahihi kabisa. Sheikh Muqbil na wengine wanasema hadithi sahihi rahmatullahi alayhi. Haingii peponi mtoto wa zina. Usikia hadithi hii? Mtoto wa zina haingii peponi, Mtume anasema, ni hadithi sahihi. Ushasikia hadithi kabla? Haya. Sasa mtu anauliza mtoto wa zina yeye dhambi yake nini? Yeye kafanya kosa? Kwa nini anaingia motoni? Na katika Qur'ani Mungu anasema dhambi ya mtu mwingine hawezi kubeba mingine, kila mmoja anabeba dhambi yake. Imana kwambeni kuona hadithi aya usitafsiri kwa akili yako, lazima utafsiri ulama umetafsiri vipi, wao wanajua kuliko sisi. Nasema Ibn Zina hapa hakusudii Ibn Zina kabisa, anakusudia mzinifu, sio mtoto amezaliwa nje ya zina, mzinifu ambaye ni kila wakati yeye zina tu, zina zina, mpaka tumeta mtoto wa zina. Kama mtu ana msafiri inaitwa nini kisheria? Ibn Sabil, sio? Ibn Sabil nini? Mtoto wa njia. Kwa hiyo mamake njia, maanake amedumu na safari, imeita mtoto wa njia au mtoto wa safari. Sasa Ibn Zina Mtume anakusudia mzinifu mwenyewe. Sasa kama wanasali, wanasoma Qur'ani, mzinifu peponi huoni. Huoni kabisa. Sasa kwani mwanamke anazini? Hii watu waogope Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto hii kama amezaliwa katika nikaha ya huyu mtu hayupo, nitabeba yeye jina lake kama sharia imesema. Sharia inasema hivi, mtoto amezaliwa nje ya ndoa, lakini mwanamke yuko katika nikaha ya mume mwingine, atabeba huyo, kama Mtume anasema alwaladu lilfirash walahiru lahu alhajar. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umezini katika ndoa, umezaa mtoto, mtoto inajulikana sio ya huyu, Nje ya ndoa atabeba huyu atake asitake. Sheria inaangalia asipotee mtoto hii. Madama huyu katika ndoa anabaki katika baba yake fulani, lakini huyu ambaye amefanya mzinifu kama sheria ya Islam ipo, anapigwa kwa mawe mpaka afe. Hivi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui tutakufa lini. Utamjibu nini Mola wako? Utamjibu nini? Naam.
Swali lingine anauliza huyu, anasema je, inafaa kutia dawa kichwani ili kubadilisha nywele zilikuwa za Kiafrika sasa zimekuwa laini?
Alhamdulillah. Kwanza sheria, kila mmoja aridhike maumbile ameumba Mungu. Mungu na hikma yake, huyu rangi hivi, huyu rangi hivi, lakini na hikma yake. Lakini Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, ni mcha Mungu kwenu ambaye yuko karibu na Allah Subhanahu wa ta'ala. Mtu mcha Mungu yuko karibu na Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini sheria haijakataza kama mwanamke anabadilisha, anatengeneza nywele yake ili akae nywele vizuri, apambe kwa mume wake, sheria haijakataza. Sheria inasema mama zetu zamani walikuwa wanatumia asali, manjano na kadhalika, ambaye kitu ni hulba. Hulba ni uwatu, inalainisha nywele. Kitu hii sheria haijakataza mapambo ya kufanya kwa ajili ya mume wake. Lakini tatizo kina mama, ila man rahma rabbi, siku anavaa nguo nzuri, anapamba vizuri, mwaka anajua ehe, leo ni harusi wapi? Ana maskini Mungu, yeye nguo hiyo kanunua yeye, kabati imejaa nguo hii unavalia kwa ajili watu nje, yeye maskini anakaa ile ile nguo yake ambaye inanuka tungu somu, si tungu nani, inanuka hapa, anakaa naye kila siku mpaka ashazoea mume, anaingia nyumba anasikia harufu nje mlangoni tu anasikia kutungu somu. Sio sahihi. Mwanamke anatakiwa apambe kwa ajili ya mume wake. Lakini sisi tuko harusi nje wanapamba, anakuja ndani anafungua, anabadilisha. Hapana, anatakiwa mwanamke apambe kwa mume wake. Sawa ndugu zanguni? Sasa kutumia hii kitu kisheria inafaa, lakini nzuri atumie mwanamke kitu nochari ambaye haina kimiki. Si wazungu na kimiki sana. Kama umehakikisha hii kitu nyingi nasikia mimi kina mama anawaka hii inaleta maumivu ya kichwa, inaleta saratani ya kichwa, na matatizo mengi sana. Sasa kama imethibitika hii kitu anatumia kwa sharti kwanza haina madhara kwa mwili wake na afya yake, inafaa. Ya pili, sharti ya pili, hii kitu kama anapaka, sio anapaka kwa yeye, anataka kufananisha na kina mama wazungu, hii ni haramu. Yaani mwanamke Mungu ambaye nywele paka hapa, yeye anakata paka hapa kama wazungu. Alafu siku anaweka yellow, siku green, siku red. Yasi kama unaona nafikiri mwanamke mume wake anafikiri sio mke wangu, labda nimekosea nyumba mimi. Ni mwanamke mzungu, nimeingia nyumba mzungu. Mpaka mume hatambui. Maana tayari anafanana nini? Wazungu. Sasa kama anafanya kitu hivi, sharti mbili wanasema ulama, haina madhara ya mwili na asifanane na alkafirat. Na Mtume anasema tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hingo anafanya kwa ajili mume wake tu. Lakini mimi natoa nasaha bora kina mama atumie kitu ambaye tumezoea sisi, ambaye haina madhara, asali, manjano na mengine ambaye nyinyi unajua, kuliko kitu hii. Lakini kama atafanya hivyo kwa sharti mbili hii haina shida. Wallahu a'lam.
Na swali lingine anauliza asalamu alaikum, anasema ikiwa mzee amefariki ameacha mali, majumba, magari na kadhalika, wanaotaka kurithi wengine wanasema tuuze, wengine wanasema tusiuze. Anasema nini kifanyike ili kutatua mgogoro huo?
Alhamdulillah. Mtume Muhammad katika hadithi anasema, naunganisha mimi dhambi Watu wanadhulumu kwa mirathi, anakusudia kwa mirathi watu wadhaifu wawili, kina mama na watoto. So wanaume wengi wanamdhulumu kina mama mirathi yao na watoto, kwa ajili hao wako dhaifu na hawa dhaifu, na hii haramu katika sheria yetu. Na Allah Subhanahu katika Qur'ani yeye amegawa mirathi katika sura An-Nisa, yeye mwenyewe yusikumullah, mara nyingine anasema ni wasia kutoka Allah Subhanahu. Aya nyingine mwisho anasema tilka hududullah, hii ni mipaka wa Allah, yeyote anavuka mipaka Allah atapata adhabu. Kama baba amefariki au mama ameacha mali, kwanza mali hii sio ya baba na mama, washafariki hao, takiwa utoe thuluth au rubu sadaka ya wazee, kujenga msikiti, madrasa, kuchimba kisima, sadaka jari nzuri. Ile imebaki takiwa nyinyi ugawane kama sharia imeamrisha. Lakini mali hii sio wewe baki yako kaka au dada, ya mali watu wote. Sasa nyumba hii tuuze hatuuzi, ushauriane watu, manake wewe una sehemu mkubwa, una sehemu tu, wengine ya watu ndugu zako. Jamani, tushauriane, nyumba hii tuuze hatuuzi, ushauriane. Kama mmekubalia bana, jamani tuuze, uzeni. Mmekubaliana wako sita, watatu wasema hatuuzi, watatu wasema tuuze, hawa wasema tuuze, mpeni fungo yao katika nyumba hii, aondoke nao. Ulazimisha hao wanataka achukue hela yao, wewe unalazimisha hatuuzi. Hii sheria hii sio yako. Sio umeelewa kama nangu? Sasa kama umekubaliana auze, auze, hatuuzi, hasiuze. Lakini umetokea mafaraka, yani wengine wanasema tuuze, wengine wanasema hatuuzi. Hawa wanasema hatuuzi, amrudishie hii hela yao wanastahiki kimujibu wa sharia. Hawa ondoke, wewe baki na nyumba, lakini usilazimishe rai yako kwa wengine, isipokuwa kama hawa wako wadogo hawajui maslaha future. Wewe mkubwa unajua nyumba hii kuuza si hivi itapotea. Hii mambo mengine sio umeeleweka. Maskana wengine hawana akili. Wewe mkubwa sema nyumba hatuuzi. Sasa wanasema hatuuzi kwa maslaha yao wao, baadaye atakumfanyia kitu, au utaka ujenge nyumba ukodishe, kila mmoja achukue kodi. Kwa mambo hii sawa, kwa maslaha wa family, lakini kwa maslaha yako binafsi usizuie. Kama wewe unataka kubaki baki, lakini wengine mpe yao aondoke. Wallahu a'lam.
Na swali lingine hapa kuna utata kidogo, sijaelewa, lakini ngoja nilisome tu. Anasema, je, ikiwa wanandoa wameachana talaka tatu, lakini mmoja wao anadai kuwa talaka haikusihi kwa sababu lilifanyika tendo la ndoa kabla ya talaka, ni ipi usahihi wa jambo hili? Sasa kufanyika tendo la ndoa kabla ya talaka, hii ndio utata wenyewe.
Alhamdulillah, kufanya tena ndoa kabla ya talaka, kauli sahihi inda katika wengi wa ulama tunahesabu kama talaka katika mwanamke ambaye siku zake ni sawa sawa, lakini tunamuita talaqun bid'i, talaka ya bid'a, amekhalif njia ya Mtume, lakini tutahesabu. Kauli jumhur ulama wanaona mwanamke kama itaachika ndani ya siku zake au imeachika talaka kabla ya tendo ndoa ni talaka tunahesabu, lakini tunamuita talaka ya bid'a, takiwa asubiri mpaka apate tahara mache. Hii sheria inasema katika tahara, katika hii tendo ndoa apate siku zake atahirike aache, au kama na siku zake asubiri mpaka atahirike aache. Hii sunna ya Mtume sasa. Lakini kama mtu ameacha, ametoa talaka ndani ya mwanamke iko katika siku zake au katika tahara kabla talaka amelala naye, talaka tunahesabu, lakini tunaita talaka ya bid'a. Naam.
Swali lingine linauliza, wanawake wanaambiwa ni haramu kusafiri bila ya maharimu wake.
Sasa je, wale wanaotoka fi sabilillah na wengine wanaokwenda haji bila ya maharimu wana hukumu gani?
Alhamdulillah, sheria yetu haitaki mwanamke kusafiri kama imekuja hadithi safari ya siku moja, hadithi nyingine safari ya siku tatu, hadithi nyingine safari ya siku, ila hana mihram. Mtume anasema mwanamke yote anaamini Mungu na siku ya mwisho haitakiwi kusafiri siku ya usiku na mchana bila mihram. Hii hadithi sahihi, ni haifai mwanamke kusafiri bila hivi. Kwani sheria inafanya hivi? Sheria hajamdhalilisha mwanamke, bali amemheshimu mwanamke. Kivipi? Mungu amekujalia bodyguard. Sasa unajua bodyguard inatembea na nani? Sio maraisi. Wewe mfalme. Sheria hajakunyanyasa, amekupa heshima. Na mwanamke dhaifu yuko safari hivi, takia jambazi katikati, gari imepata ajali, hajui kuelekea watu wapi. Kama yuko mwanaume yuko naye atamlinda. Sasa sisi ni bodyguard yenu nyinyi. Kama watu wengine wana akili ya kizungu, sema mwanamke amedhalilishwa, hadhalilishwa, hajadhalilisha, bali Mungu amempa heshima. Hiyo kwanza. Ya pili, mwanamke kwenda kwa haji kwa hadithi hii ni yeye anaye mali, hana mihram kuondoka naye, mume wake kataa, mimi na kazi sio kwenda haji, na hana mtoto wake bado mdogo hajabaligh. Ulama wengi wanasema haji kwake sio lazima, ameshinda. Man istaa ilayhi sabila, katika sabila hii hana uwezo. Ulama wengi wanasema hivi. Lakini Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kama mwanamke atakwenda haji lakini ataondoka na group kina mama, alafu group hii kina mama na jamaa zake, mfano ataondoka na mtoto wa anti yako, mtoto wa mama wako mdogo au mamako mdogo, mtoto wa shangazi yako. Lakini hao watoto wa shangazi yako wanayo mihram yao, wewe utaondoka nao. Hapo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema kwa hali hii inafaa. Tujue umeeleweka lugha yangu? Umeeleweka? Katumia kauli fulani, lakini ulama wengi wanasema haifai mwanamke kwenda haji au safari yote bila mihram. Sasa anawezekana Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi na amekubali na kauli Ibn Taymiyyah akatoa fatwa hii, maana Saudia anakubali kwa hivi, lakini hao wanapeleka watu haji, wakati anaandika anakuandisha kuandika wewe uko na Sheikh Umar na mke wake na wewe shemeji yake, yani Sheikh Umar mke wake, wewe dada yako, group kina mama asema basi madamu ipo group, wanatumia fatwa hii Ibn Taymiyyah na Ibn Baz rahmatullah alayhi, na wengine sio kweli. Sasa mimi rai yangu, kama mwanamke hana mihram asiende haji, asiingie katika utata, isipokuwa kama anaondoka dadako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa mamako mdogo, mtoto wa ami yako, mke wa ami yako, wanaondoka na wao wana mihram yao, group nao kidogo ni afadhali kuliko kuondoka wewe baki yako. Kwa hii Sheikh Sami Taymiyyah katoa fatwa, tunaheshimu rai hii, lakini bora mwanamke asiende haji bila mihram, hii bora kwake. Anaongea watu wana mtumwa wa kiume na mtumwa wa kike, wa imaakum. Anasema yani mfano Sheikh Umar na mimi, mfano Sheikh Umar anaye mtumwa wa kike, mimi naye wa kiume. Sasa Mungu anaongea na sisi bana, uzesheni hawa watu binadamu hao wana matamanio. Sasa Sheikh Umar naogopa, mimi kama Sheikh Umar anasema kama huyu tam mamba hao aolewe na watumwa wengine, watoto wangu gharama, watoto watazaa gharama, mimi tangia katika maana wewe unasimamia kila kitu, mimi sitaki gharama, acha kae hivi hivi. Mungu anasema hapana, ngobeni Allah, muozesheni hao watumwa wenu baina yao. Kama unagopa watakuletea maskini, wewe na Mungu akuleteni utajiri. Sio, umeelewa?
Naam, yakunu fuqara yughnihim Allah.
Haula Wasema hao wafakiri, wana mimi nasema hao wafakiri, mtume yuko mkono wangu na Sheikh Umar yuko mkono wake, mfano natoi. Sasa nasema huyu mimi namlipia kila kitu, ugonjwa wake, kulala kwake, yuko sasa siku naozesha watapata watoto, yani mzigo kwangu, na hao mimi hailetei manufaa ingine, ile wafanya kazi tu. Mungu akwambia kama unaona hao wafakiri, bwana Mungu atamba utajiri. Utajiri nini sasa? Nakuulizeni katika si bicha hii, mtume ameoana chini ya wabosi wao hao, wataleta utajiri gani? Hawaleti utajiri. Kuzaa watoto utajiri katika harusi yao haileti utajiri. Sijui umeelewa? Utajiri gani hiyo unakusudia Mungu? Huwezi kujua mpaka umalizie aya, ongea aya ya pili. Tutafsiri hivi hivi, acha waoane hao, kama watakuwa mafakiri Mungu atamba utajiri min fadli, katika fadhila yake. Wallahu wasi'un alim. Hapa Sheikh Umar, aya ya pili tutafsiri vizuri. Waliyastafif, au jikinge, min al-afaf alladhina la yajiduna nikahan, au jikinge watu ambaye hana uwezo ya kuoa. Maana yake nini? Ajikinge, asioe,
Ajiepushe.
ajibushe. Ni baka lini? Hata yughniyahum Allah min fadlihi, paka Mungu atamba utajiri. Nakuulizia nyinyi sasa, aya hii na aya ya mwanzo si inagongana kwa dhahiri? Qur'an haigongana kwa dhahiri, inagongana, haijagongana, inagongana kwa dhahiri hivi. Aya kwanza anasema kama wataoana walikuwa fakiri, Mungu atamba utajiri, sio hivi? Aya pili anasema Mungu ajibushe asioe mpaka Mungu ampe utajiri.
Sioe mpaka Mungu ampe utajiri.
Sio tuko pamoja hapa? Umeelewa? Sasa wanatumia aya hii nakwambia shuka aya ya pili nitafsirie. Maneno ya Mungu inaweza kugongana ndugu zangu? Hasha. In yakunu fuqara, Maulidi, in yakunu fuqara
Wakiwa mafakiri,
yughnihim Allah min fadlihi.
Mungu atawatosheleza kwa fadhila zake,
Na aya pili anasema walyastafifu alladhina la yajiduna nikaha
na waache kuoa watu ambao hawajapata uwezo wa kuoa
hatta yughnihim Allah min fadlihi.
mpaka Mwenyezi Mungu atakapowapa uwezo katika fadhila zake.
Umeeleweka? Sasa wangapi walikuwa maskini wameoa hawajatajirika, wako hamna? Sasa ndoa hawezi kuleta utajiri wa mali. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. Min fadlihi, ulama wengine wanasema insha, kama Mungu anataka. Ya pili wanasema min fadlihi, Mungu atamba qanaa. Alikuwa mtu kabla hajaoana kila mmoja ana wahka ya shahwa hii, baada ya kuoana wanatulia. Na alqanaa Kiarabu, qanaa nini? Kutosheka nini? Utajiri. Mtume anasemaje? Laysa alghina bikathrati alard walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri sio una mali mingi, utajiri ni utulia nafsi yako. Sasa tafsiri aya hii, baada wao hajaoana alikuwa wana wahka ya shahwa, baada wanatulia. Sasa maana yake ghina, kama sema utajiri ya mali, kwanza wangapi wameoana wako maskini hajatajirika, bala wamezidi umaskini. Kama ni kweli aya anasema hivi, aya asema hivi. Alafu ya pili, aya ya pili kama inapinga aya ya kwanza, na maana Mungu hawezi kugongana. Umeeleweka Waislamu? Sasa sijui mimi mikujaje hapa. Swali kwa nini?
Swali ilikuwa ni
Mume ana mke wawili hawafanyi udilifu, ni hatari. Mtu asema katika hadithi, yeyote ana wake zaidi ya moja hawafanyi udilifu, atakuja siku kiyama upande moja hana, atafufulika upande moja hana. Na Mungu anasema kama huwezi kufanya udilifu, bora ukae na moja wako, moja tu. Na harusi itakiwa uwezo, nimeingia hapo kwa ajili uwezo. Kama hana uwezo usiongeze mke ya kwanza ya pili, kaa na huyu mke wako. Kama unayo uwezo mali na mwili sawa, lakini Kuoa mke zaidi ya moja sio fashion. Unakaa kule barabarani, mimi na mke wawili watatu, mathalan thalatha. Hii sio fashion hii. Hii ni masuhulia, ni udulifu, ni haki ufanye. Na Mtume katika wasia yake anakufa, katoa wasia kwa kina mama. Sasa nimekuacheni wanaume kina mama ni wako maskini katika mkono wenu, angalieni vizuri. Katika wasia yake Mtume katika kifo katoa, ukiwa wanaume asichezeni kina mama. Ya pili, imamu amesahau, lakini mimi sijasahau, kuoa mtu mke kwa siri inafaa kwa sharti. Siri kwa mama huyu, lakini sio siri kwa babake. Kama babake anajua, kamfungishia ndoa halali, sema mimi msitaki upande wa watu wangu ajue, si hivi, hamna shida, madama masharti umekamilika, mwanamke amekubali yeye akae siri. Kina mama wengi anakubali mwanzo, baadaye anageuka. Tabia kina mama, ila marahima rabbi. Sasa nafikiri nimejibu, na nasema wanaume harusi kwa ya pili ya tatu sio fashion. Ngobe Allah subhanahu masuhulia, atakuja watoto, atakuja nini, na maisha hii ngumu hii utashinda, na Mungu hawezi kubali. Umesikia hapa hii aya, wala yasta'ifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allah min fadlihi. Na kina mama, kama mume wako ameoa na uwezo anayo, wewe usipandishe pressure. Msikie mume wako ameoa ya pili, kweli wivu ipo, chukua wudhu, sadaka mbili, sema Mungu nipe subra, ni mtihani, nipe subra, jikaze. Na nyinyi kina mama, acheni kama mume ameoa juu ya mke wake, unaona kumwacha huyu, na hasa dada ya mwanaume huyu anaenda kuma, mbona huyu kona zamani amekuwa wewe hana msingi yoyote, hana hela, si hivi karinga hii, wanaume hawana hisani, usikubali. Anamwasha, wala kumtuliza wanawasha. Unajua kwa nini mabinti wanafanya hivyo? Sheikh Umar, kwa dada zako, sio anampenda mke wako, anaona mume zao watakufuata wewe, wanajikinga mapema. Umeelewa maneno yangu eh? Yani mfano mtu ana mke mmoja, kaoa mke ya pili, mke wako sema wivu kawaida, lakini wivu asivuke mipaka, asiweke sharti nataka mimi au huyu, au nakuachia watoto, ana watoto 10 si 12, watoto 12 akuachia, utapeleka wapi? Asiseme sharti hii. Kwa nini? Mtume sasa anasema katika hadithi, mwanamke anaamini Mungu na siku kiyama asivunje nyumba ya dada yake. Madamu ameoa mwanamke ana heshima zake, hana shida na, yani sio mwanamke muhuni, yani na heshima zake, mache, vumilia tu. Chukua wudhu, sala rakaa mbili, Mungu akupe subra. Lakini mimi nakusudia badala ya mwanamke anatafuta subra, wanakuja dada zako wewe, dada ya mume ambaye ameongeza mke wa pili, dada zake badala amtulize huyu shemeji yao, anakuja kumwashia moto. Huyu muona ameringa, usikubali, usikubali, mwachie watoto wake. Wanamwasha moto. Unajua kwa nini wanafanya hivi? Sio anampenda huyu shemeji yao, wanaogopa kaka yao ameoa asifunguliwe njia mume zao, wanakata hivi. Umeelewa lugha yangu bado? Eh? Umeeleweka? Mwanamke kama mume wako ameoa juu yako, vumilia. Wivu ipo, lakini usivunje nyumba ya pili. Mtu amekataa. Mwanamke anaamini Mungu na siku kiyama, asivunje nyumba ya dada yake Waislamu. Acha kaa naye, wewe chukua haki yako, vumilia. Wivu ipo, lakini usivuke mipaka mpaka mkufuru Mungu. Na wanaume usioweni kwa fashion, ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Haya, swali limeeleweka hilo, na ni saa 5:20. Saa 5 na dakika
Bado swali ngapi?
20. Naona tusome maswali haya tuliokuwa nayo tu matatu, kisha tufunge.
Naam.
Swali anauliza kwamba kuna uharamu wowote kwa mwanamke kuswali ili hali nyayo zake ziko wazi?
Ni?
Kuna uharamu wowote wa mwanamke kuswali ili hali nyayo zake ziko wazi, nyayo yaani sehemu ya miguu hapa.
Alhamdulillah. Mwanamke wakati anasali inatakiwa astiri. Kama wako wanaume semi karibu, inatakiwa astiri baka mguu. Kama hakuna wanaume, mguu ambaye yuko wazi na uso hamna shida. Kama wako rijal ajanib, takiwa afunike yote, asali na avae socks. Kama hakuna, yuko nyumba yake, anaweza kusali mguu ambaye mguu ya haba ya ni nyayo, sio nakusudia nyayo yuko wazi na uso yuko wazi katika nyumba yake, hamna shida, anaweza kusali. Lakini kama yuko mbele wanaume haifai. Naam.
Haya, swali lingine anasema kuna hukumu gani ya mtu anayefunga bila kuswali?
Anafunga
Bila kuswali.
huyu kwanza, kabla hajasema somo yake inafaa haifai, sio Muislamu. Kwanza aingie katika Uislamu, baadaye tujadiliane mambo yake. Maana Mtume anasema al-ahdu alladhi baina wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Sisi tofauti baina yetu wa baina wakafiri sala, mtu yote anasali hajasali ni kafiri. Na Mtume hadithi sahihi imekuja hadithi ndefu, asema anamtambua ummati wake siku kiyama katika umati ya watu, sehemu ya wudhu inatoa nuru. Mungu anatambua hii ummati wangu. Na hadithi nyingine Mtume anasema kitu kwanza binadamu siku kiyama inahesabiwa ni sala, kama itanyoka mambo mengine yote katika ibada hii itanyoka. Sasa huyu ambaye anafunga hasali, huyu sio Muislamu. Mimi nashangaa sala ya dakika 10 ameshinda, anafanya ibada ya masaa 12. Ni ajabu. Naam.
Na swali lingine anauliza ipi hukumu ya mwanamke ambaye anadai talaka ikiwa hana haja na ndoa hiyo?
Anadai?
Yaani mwanamke kachoka na hii ndoa, ameamua kwenda kudai talaka. Ipi hukumu ya talaka hiyo?
Alhamdulillah. Kama mwanamke amechoka kwa ndoa hii kwa ajili ya bati haki yake fulani, au mume kale anampiga na zaidi ya mara moja mbili, wamekaa wazee kurekebisha mshindikano na huyu tabia yake, hapa ana haki kwamba talaka. Lakini kama mwanamke anaomba talaka kitu ambaye haina msingi, ni pepo kwake haramu. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yote anaomba talaka kwa sababu ambayo sio ya kimsingi, pepo kwake ni haram. Na amekuja mwanamke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema fulani mume wangu simtaki. Mtume akamwambia utamrudishia mahari? Sema naam. Alikuwa mahari yake ni shamba. Sema simrudishia mahari yake. Sema mwanamke kama anaomba talaka, kwanza asiombe bila sababu. Kama iko sababu amrudishie mahari ya mume wake. Kama ameoa 1980 kwa shilingi 500 wakati ile 500 hatukubali. Tunaangalia 500 wakati ile ilikuwa ina thamani kitu gani? Tunakadiria zama hii, tunapiga hesabu. Mfano wakati ile 500 inapatikana kiwanja sehemu ya area kuu hapa karibu. Tunaangalia area hapa kiwanja shilingi ngapi? Milioni 5, utamrudishia milioni 5. Tunaangalia thamani ya hela. Naam, wallahu a'lam.
Haya, swali la mwisho anauliza huyu shekhe, naomba ufafanuzi kuwa mwanamke ni wanawake ni watu wa motoni kutokana na kuwa na mapungufu wa ibada. Tunataka ufafanuzi. Sasa sijui alikuwa na
Alhamdulillah. Kwanza kina mama wako wengi wa watu wa motoni.
Kwa sababu upungufu wa ibada sio sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaona katika pepo kina mama wengi zaidi ya wanaume, na amesema hivi katika hali ambayo ameona katika moto. Sasa hii sio maana yake kina mama pungufu na ibada, lakini hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa kwanza wanaingia peponi, wa kwanza, grupu wa kwanza wanaingia maskini, maskini wakina mama na wanaume. Watajiri wanachelewa kuingia peponi. Mpaka hadithi nyingine anasema watajiri wanaingia baada ya miaka 500 baada ya kuingia maskini. Ulama wanasema hadithi hii watajiri wanahesabiwa mali yao, umetoa wapi, umechunga kwa njia gani na umetoa kwa njia gani. Lakini maskini hana kitu, yakawa maskini kabisa, hataingia peponi, na anatangulia miaka 500 kuliko matajiri. Na hadithi nyingine Mtume sallam anasema nimeona makundi wengi watu fikiri huu mtu wangu, anambia hii wafasi wa Musa alayhi salam. Baadaye nimeona kundi ya watu meusi zaidi ya mara kwanza, ni wengi sana. Anasema hii ni umati wako, wataingia peponi. Sasa hii kundi ya muona Mtume akina mama wapo, lakini sio maana yake wanaume sisi hatungii moto. Wapo moto, lakini wakina mama wamezidi. Sio maana yake upungufu wa ibada kina mama na wakafiri. Na nyinyi unajua fisari leo duniani ipo uzunguni kule, sababu kina mama tu zina wao kila kitu, wao wanavuta wanaume. Sasa hao wanakusudia wao, na wana Waislamu wapo, lakini nakusudia Mtume saa sallam kaona hali hii, sio maana yake eti hao hawajafanya ibada. Kawaida mwanamke kama haogopi Mungu, fitna yake ni kali kuliko mwanaume. Lakini na sisi vile vile leo kifo inatokea duniani wote sababu mwanaume, sio mwanamke kama hahusiki maskini. Na sisi wenyewe tuna balaa kubwa wanaume. Lakini Mtume kaona hali kina mama amezidi kuliko wanaume katika pepo. Na Mtume hajasema hawa walikuwa Waislamu walikuwa wafanye ibada, nasema hivi. Lakini mtakiwa sisi wanaume na wanamke tumgobe Allah Taala, kila mmoja afanye amali njema ili aingie peponi. Lakini katika Qur'ani unaona Firauni mwanaume na mke wake, Mungu amemtaja, amemjengea nyumba katika pepo, sio hivi? Qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali wanajjini min qaum. Tukasema hivi. Sasa mwanaume mwanamke kila mmoja kila anafanya amali njema itapata mbele ya Allah, min dhakar au untha. Sio Mungu anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Lakini kina mama wa zaidi wengi kuliko wanaume. Sio maana sisi wanaume hatufanyi ibada. Mtume ameongea hali ameona. Mpaka mwanamke mmoja akasema, kwa nini Mtume sisi tutakuwa wengi katika peponi kuliko katika moto kuliko wanaume? Mtume akamwambia inna kunna takfurna al-ashir wa tukthirna al-la'n wa tad'una bid'awa al-jahiliya, nyinyi unazidisha laani, wanasema tokee msiba, usikie wanaume wanapiga sauti kali, wakina mama tu wanaanza. Na Mtume anasema nyinyi unakufuru neema, sio kufuru kutoka ya neema. Mwanamke ana tabia anasahau ile neema ya zamani, nyepesi kusahau. Na namba nasaha wanaume, asioe mwanamke ila mwanamke anaogopa Mungu na siku ya Kiyama. Katika hadithi imekuja, usioe mwanamke ila mwanamke anaogopa Kiyama, anaogopa siku ya mwisho. Kila mama haogopi siku ya mwisho mtihani, atampeleka mume kama hana akili, hana akili, atamfitinisha yeye na wazazi wake na yote. Ipo hamna hii.
Kwa mwanamke ameolewa mume hata kuongea na babake na familia yake, kwa tabia yao. Mwanamke kama amenyoka, amenyoka, kama amepinda, amepinda zaidi. Sasa Mtume anakusudia hivi sallallahu alayhi wasallam. Sasa wewe mwanamke, mume huyu umeoa, umeona juzi tu amekoa, wamlea wazazi wake, umehangaika naye kama unahangaika mtoto wako amemlea, kwa nini unamkata katika ndugu zake, unamletea laana? Sio sahihi. Usiingie mume wako na wazazi wake wakuhusu na dada zake. Wewe angalia, wewe unahusu na nyumba yako tu, usiende kwa dadako, usimpe hela, wewe unakuhusu. Na wanaume wengine sisi sio akili yao bibi, wanafuata tu kama kondoo. Na wengi kina mama illa man rahima rabbu, wateja wao wachawi. Na Mtume anasema katika hadithi, anasema Muislamu yeyote anaenda kwa mchawi bigaramdiu, kaenda tu sala zake siku 40 haikubaliki. Kaenda amekubali, ni kiboko huyu, ushe kiboko, bingwa huyu, hatari. Mtume anasema amekufuru bima unzila ala Muhammad. Tumgobe Allah Subhanahu wa ta'ala. Kama mume anakusumbua amepinda, muombe Mungu ampe hidayah. Mwingine mtihani namjua, lakini muombe. Wanaume wako mbili, ima mwanamke ampeleka peleka kama kondoo, yeye mwanamke mbele, yeye nyuma anashika kamba, au ingine yeye anapiga mwanamke kama ni adui yake au kama kamkamata jambazi katika nyumba yake. Hii sio sahihi. Inatakiwa wakati aishi kwa pamoja, apendane, aheshimiane. Mwanamke anaweza kukasirika. Siku mwanamke wewe unaume wewe ukasirika mimi, hakuna kitu kama hivyo. Wewe dume kule sio hapa. Mwanamke anaweza kukasirika, ana haki kukasirika, wewe vumilia. Tatoa hadithi ya mwisho inshallah. Mtume anasema katika hadithi sahihi, anasema mimi Aisha najua wakati mimi umeridhika na mimi au umekasirika na mimi, najua. Anasema utajuaje Mtume? Siku umekasirika na mimi, watu wanaongea na watu wake, wakati anaapa hasemi naapa kwa Mungu ametuma Muhammad, hasemi, anasema naapa Mungu ametuma Ibrahim.
Aisha hapa kakasirika.
Anajua Mtume kasirika. Sawa, umeelewa vizuri hadithi? Na siku anasema naapa kwa Mungu ametuma Mtume Muhammad sallam. Najua Aisha leo yuko vizuri. Kacheka Aisha, asema mtume kweli, lakini mimi sikuchukii kwa hapa tu. Sisi tabia kina mama hawajakamilika kwa dhaifu, na sisi tukamilika dhaifu. Mwanaume atakiwa avumilie, mvumilie. Na ulama anasema kubadilika siku zake mwanamke ya hedhi, akili yake mara nyingine na haiko sawa. Sio nasema mwanamke mama yuko wanazimu, tumbo mwanamke na sisi tofauti jamani, wanaume sisi. Tumbo yetu sisi tunaweka ugali tu, baba tu, msosi tu. Tumbo yao unaweka msosi na ugali na watoto, kiwanda ya bani Adamu. Uongo sio kweli, sio kweli? Sasa mwanamke hii tumbo hii wakati anapata mimba anakula udongo, anakula nini? Yani kwenda kula udongo. Wakati hana mimba hawezi kula udongo. Mabadiliko katika mwili inafanya mabadiliko fulani. Na ulama anasema hata wakati na siku zake inakuja anabadilika. Nasikana ameondoka wewe mwanaume vizuri, mkako umeagana vizuri, umerudi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Taka chai, tafuta chai, una mguu unayo. Bwana mimi nimeondoka asubuhi mambo salama, mbona hali imechafuka? Usikasirike. Inawezekana siku zake inakuja inabadilisha. Yani anapata tafrani. Wala hakuchukii. We chai hamna, nenda kule hoteli kunywa, njoo usiku. Anakukaribisha wala hana tatizo. Hii tabia yake na mama. Allah ameumba hivi. Sio umeelewa? Sasa mwanaume wewe kule kwa wanaume kule, wajambazi kule, lakini hii mke yako ongea naye vizuri, usimpige. Mtume anasema usimpige uso, wala tadribu alwajha wala tuqabbih, useme wewe mbwa wewe, usiseme. Mtume anasema wala tadribu alwajha fa inna Allah khalaqa Adam ala suratihi. Sasa sifa kina mama ambaye hivi wako dhaifu, sisi tuko dhaifu, lakini tuvumiliane. Hasa wanaume namwambia mvumilie kina mama wako dhaifu, wanalea mtoto wako moto. Sisi hatuwezi kukaa nyumbani kwa siku moja. Sisi siku ya corona tumekoma sisi, mwezi 4 imefunga shule, Mimi nasema vurugu, yeye si kila siku yuko naye, wala ana tabu, bali anafurahi, anaenjoy wakati mtoto analia huyu nini, anafurahi. Wewe unasikia tafrani, unakimbia. Hiyo sio mtoto wako, wake sio wako wewe, unabeba jina lako. Moto sio moto jamani, watoto moto sio moto. Wanaume nani anakaa naye? Yeye. Shahwa zetu sisi, moto sio moto. Nani anapokea? Yeye. Tumvumilie mwanamke, maana anapokea moto mbili kutoka kwetu, takiwa tumvumilie, tunastahimili wake zetu. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, تفرقنا ما تفرقنا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعل زنجبار وحكامها وقادتها ورئيسها وشعبها، اجعلهم في رغد من العيش، اجعل لهم الأمن والأمان يا رب العالمين. اللهم احفظهم من كل بلاء وباء يا رب العالمين. اللهم بارك لهم يا رب العالمين وفيهم وعليهم. اللهم بلغنا رمضان وعنا على صيامه وقيامه يا رب العالمين. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اشفنا من جميع الأمراض العضوية والروحية، واشف جميع أمراض، واشف جميع إخواننا الذين طلبوا منا الدعاء لهم. اللهم اشفهم وعافهم يا رب العالمين، ألبسهم ثوب الصحة والعافية. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.